Karibu katika darasa la BF Suma kujifunza bidhaa za kampuni ya BF Suma. Hii uweze kufahamu makundi ya bidhaa za BF Suma. Cha kwanza kabisa, BF Suma imetengeneza bidhaa zake baada ya kufanya tafiti kuhusu matatizo ya kiafya yanayoweza kuwapata watu wengi. Hiyo ni kutokana na matokeo ya mtindo wa maisha. Watu wengi kwa kuto kufuata kanuni za afya wamejikuta wakiingia katika matatizo ya kiafya yanayowaletea maradhi na magonjwa mengi na kupata tabu katika maisha yako. Kwa mfano, ulaji mbovu wa vyakula limekuwa ni tatizo ambalo linawapelekea watu wengi wanapata changamoto kwa sababu wanakula vyakula bila kujali na bila kuzingatia swala zima la afya. Lakini pia msongo wa mawazo, hili limekuwa ni tatizo ambalo linawakabili watu wengi na kuwaletea matatizo, pia wanashindwa kuweza kufanya shughuli zao vizuri. Lakini pia uchafuzi wa mazingira, magari na vitu vingine vyote vinakuwa vikichafua mazingira na hivyo kuto kusababisha afya za watu ziweze kuzorota. Lakini pia kuto kufanya mazoezi. Watu wengi leo hawafanyi mazoezi na kutokana na kuto kufanya mazoezi miili yao inachakaa haraka na matatizo yote yao kwa ujumla yanawaleta waweze kupata matatizo. Lakini pia kuto kulala usingizi wa kutosha, hili limekuwa ni jambo ambalo linawasababisha watu wengi kuzorotesha afya zao. Kunenepa kupita kiasi pia imekuwa ni changamoto inayowapelekea watu wengi wanapata changamoto. Sasa BF Suma inakuletea suluhisho katika bidhaa zake. Pale ambapo utatumia bidhaa zake zitawasaidia watu kuweza kuwa katika hali ambayo ni nzuri. Lakini BF Suma zimegawanyika katika makundi. Kundi la kwanza ni kundi la mifupa na viungo. Hapa katika mifupa na viungo unaangalia namna gani ambavyo mwili wa binadamu unaweza ukapata changamoto na namna ya kuweza kuziondoa changamoto. Bidhaa hizi zitakusaidia usiweze kupata changamoto za mifupa kama vile maungio kuuma, uteute kuisha kwenye viungo, mfupa uliopokuchika, mfupa uliovunjika. Hizi ni changamoto ambazo zinaupata mfupa. Kwa hiyo bidhaa hizi za BF Suma zitakusaidia ili usiweze kupata hizi changamoto. Kundi la pili ni kundi la kinga za mwili. Kundi hili lina bidhaa tano ambazo zitakusaidia usiweze kupata changamoto na magonjwa yote yanayopatikana kama na kupungukiwa kwa kinga za mwili, magonjwa kama vile kansa, wagonjwa HIV, watu wenye magonjwa kama vile ya kisukari, watu wote wenye magonjwa kama vile vimbe za mwilini, vimbe zote, watu wenye matatizo yanayotokana na kuharibika kwa seli. Matatizo haya yote yanaweza yakaondoka na mengine mengi kwa sababu bidhaa hizi zinaweza kumsaidia mtu huo. Kundi la tatu ni kundi la mzunguko wa damu. Hapa tunaangalia mzunguko wa damu. Kundi hili lina bidhaa tano ambazo zinaweza kusaidia kuondokana na matatizo kama haya yote. Kwa mfano matatizo kama vile pressure, moyo kutanuka, miguu kuwaka moto, kisukari, visindano vinavyochomwa mwilini, lakini pia na mishipa inayotafuta na mishipa iliyojaa mafuta. Kundi la nne ni kundi la bidhaa za mmeng'enyo wa chakula. Kundi hili lina bidhaa tano zinazo kinga na kuondoa na matatizo kama vile vidonda vya tumbo, tumbo kujaa gesi, kutokupata choo, kupata choo kigumu na matatizo mengine ambayo yanaweza yakaushambulia mfumo mzima wa mmeng'enyo wa chakula kutokana na namna ya mtindo wa maisha jinsi ulivyo mbovu. Bidhaa hizi zitakusaidia na ni muhimu kwa kila familia kuweza kutumia. Kundi la tano ni kundi la bidhaa za uzazi wa mwanaume. Hili ni kundi ambalo litamsaidia mwanaume yule ambaye anapata changamoto mbalimbali katika kushindwa kufanya mapenzi. Kundi hili lina bidhaa tatu ambalo litamsababisha mwanaume aweze kuweka nguvu zake za kiume ziweze kukaa vizuri. Matatizo ni kama vile kuvimba kwa tezi dume, kufika mshindo haraka, kuchelewa kufika kileleni na matatizo yote ya mbegu ambazo zinakuwa zinashindwa kutungisha mimba. Kundi la sita ni program maalum ya kupunguza uzito na mnyamazembe. Hii inaitwa Suma Fit Program. Hii ni program maalum ambayo inamsaidia mtu ambaye anataka kupunguza bila kuweka madhara ndani ya mwili wake kwa sababu.